Jana akafanya mahojiano na mtu mmoja akajifanya yeye ni mtu muungwana kuliko wote duniani. Umeelewa? Akajifanya kwamba unajua Yanga ni timu kubwa sasa hivi kila timu inaiogopa. Akaongea vitu vingi. Akasema Hussein anatengeneza sura mbili. Hussein si tumempiga huu mara ya mwisho akajiapiza. Ilikuwa Chamazi eh? Akajiapiza kwamba hii ndo mara ya mwisho mimi nafungwa na Yanga. Tukasema he, ukijana anataka kwenda kwa msemaji sasa wa Mamelodi au vipi? Maana kama ukisema hivi maana unataka utoke hapa ukawe msemaji wa timu nyingine ambayo unaweza kuifunga Yanga. Tumemkuta kabakia tena Singida. Nikataka nikutane naye kama hivi nimuulize maneno yapi tuyachukue, ya jana au yale ya Chamazi? Yaani yapi tuondoke nayo, kwamba Yanga unaiogopa au we ufungwe na Yanga tena, lipi tuondoke nalo hapa?
Kwanza jana sikusema naiogopa Yanga.
Ulisemaje?
Nilisema tunaenda kucheza mechi ngumu, tunaenda kucheza na timu ambayo sasa hivi mpo katika kiwango kizuri sana kusema ukweli. Lakini hiyo haina maana ya kuogopa, hiyo maana tunaheshimu aina ya upinzani ambao tunaenda kukutana nayo. Sisi tumejiapiza na tunarudia tena kujiapiza.
Ehe.
Mpira ni dakika 90, tutaziheshimu dakika 90.
Wewe. Ehe.
Lakini pengine kile ambacho pengine
Pengine nataka tunukuu vizuri hapo. Ehe.
tunaenda kucheza mchezo huu kwa dhamira ya hali ya juu kusema kweli. Wachezaji wetu tumewaambia na wanafahamu ugumu wa mechi, lakini tumewaambia kwamba hii ndio mechi ambayo ya kwenda kutengeneza historia mpya ya Singida. Huko nyuma hatukuwa na historia ya kuifunga Yanga mara kwa mara. Nakumbuka tuliwafunga Yanga na kuwaondoa katika mashindano. Ilikuwa Zanzibar, nakumbuka eh?
Wewe ulielewa wewe.
Tuliwatoa hatua ya robo finali kule Mapinduzi Cup. Unakumbuka vizuri
Tuchukue kauli ipi Hussein, ya jana au ya siku ile?
Kwa hiyo kesho tunaenda kutengeneza historia nyingine ya kupambana
Ndio swali la msingi.
Ah, kwa zile mbili tuziache, hii kauli ya tatu.
Bwana, asante.
Wewe.
Bado tuko nao hapa wageni wetu.